Moja. Alipoona mambo yameharibika, alinia mamoja. Bwana Yesu asifiwe. Akajivika magunia ili aibadilishe sehemu ile. Bwana Yesu asifiwe. Na kuambukiza mwanamke wa Ilomba leo, uwe na mania moja. Ukija mahali hapa tunie mamoja, kazi ya Mungu itakuwa ni nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Haitasumbua. Mwanamke wa Ilomba, simama imara. Filipi imesema simameni imara wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ukisimama imara katika kanisa, hilo kanisa halitayumba yumba. Mwanamke ukisimama imara kwa maombi, kanisa litasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama imara mwanamke, nyumba yako itasonga, haitahangaika. Anayefanya nyumba iharibike nyumbani ni wewe mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Simameni imara ili mkafanye kazi ya Mungu. Tukanie mamoja, kazi itakuwa ni nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Tukinia mamoja, kazi ya Mungu inakuwa ni nyepesi. Hata kazi ya mtumishi anapohubiri mahali hapa, kila mmoja wetu ataelewa ni kwa sababu mwanamke mmoja amesimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanawake wamenia mamoja kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kwa kina Mariamu, walikuwa ni wanawake, walisimama imara, walikaa pamoja na Yesu. Ukienda kwa kina Mariamu kipindi kile Yesu Kristo anapopelekwa kule msalabani, wanawake ndio waliolia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanaume aliyelia mahali pale, walikuwa ni wanawake. Lakini Yesu Kristo akasema jililieni nyie na kizazi chenu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema jililieni nyie, tulie kwa ajili ya vizazi vyetu vinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Hakuogopa, akasema wanawake jililieni. Walioamka asubuhi na mapema kwenda kuliangalia kaburi walikuwa ni wanawake, hakuna mwanaume aliyeenda. Bwana Yesu asifiwe. Waliotangaza wokovu walikuwa ni wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu wakati anashuka sema ni mtume nani baba, akasema nitume mimi. Alipitia kwa mwanamke, hakupitia kwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke ni lazima ujitambue. Ujitambue ukiwa nyumbani kwako, ujitambue kwenye jamii, ujitambue ukiwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ukisimama na ukiomba, hakuna binti atakayeyumba yumba. Mabinti zote wote wataolewa. Ni sisi tusimameje na mabinti zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Filipi anasema tukinia mamoja wanawake tutafanya mambo makubwa. Hili kanisa litabadilishwa, patakuwa padogo. Atakayefanya hiyo kazi ni mwanamke, maana ndiye aliyemleta hata huyo baba aliyekaa pembeni yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyo baba aliyekaa pembeni yako ameletwa na mwanamke huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama wa Ilomba, tubadilike, tumtafute Mungu kwa viwango vya juu. Tubadilike, tukeshe, tuombe, tunie mamoja, tusiwende majungu. Maana ukiwa na majungu huwezi kuomba. Mwenzio anapiga magoti, wewe unatazama nje, mnaweza mkafika. Bwana Yesu asifiwe. Tukija mahali hapa tumekuja kwa nia moja. Tumekuja kwa kumwabudu Mungu aliyetuita toka majumbani mwetu. Hakuna kingine ambacho kimetuleta. Cha kufanya ni kunia mamoja kwa ajili ya kumtafuta Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke uliyekaa Ilomba, hujapoteza muda, uko mahali salama. Bwana Yesu asifiwe. Uko mahali salama. Ni wewe umekaaje na Mungu wako? Ni wewe umekaa vipi na Mungu wako? Je, umekaa upande? Umekaa kwa ajili ya Mama Diviele ili ukamwangalia anafanya nini? Kaa mkao wa kula. Msikilize Mungu anasemaje juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili unaporudi nyumbani kwako yule baba aseme ni heri kweli niende Ilomba, maana mke wangu amesimama imara. Asijute. Asijute kwa sababu naimba kwaya basi hamna kupika nyumbani. Si unaimba kwaya? Bwana Yesu asifiwe. Unawahi kwenye kitulano basi huwezi kupiga deki, maana si unawahi kwenye kitulano mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaporudi yule mama amewahi kwenye kitulano, nyumba yake kule haieleweki. Mwanamke, jeshi kubwa wanaimbaga wanasema mwanamke ni wa kwanza kuamka mapema. Je, unaamka mapema? Maana wanawake waliamka mapema, walihudumia na familia zao. Walipoendelea na kazi ya Mungu, lakini familia zikawa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke ujihesabie haki. Unapendeza.
Anajijua. Ukiona mwanamke anakuja ovyo ovyo hajitambui. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hata mume wake kitambi kimepungua ujue hajitambui. Bwana Yesu asifiwe. Msaidie mume wako aishi kwa usalama, aishi siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Mume wako ataishi siku nyingi kutokana na wewe. Punguza mdomo, punguza mambo mengi. Amen. Punguza safari za vikoba. Kikoba hicho unachofanya kila siku kikoba, hatuoni matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona nyumba inapendeza ujue pana mwanamke pale. Ukiona pana utajiri ujue pana mwanamke pale anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kauli mbiu ya mwaka huu ni uvumilivu. Ninaamini hata mlikokuwa kwa wakina mama alisema uvumilivu. Uvumilivu hubeba kila kitu. Mvumilie, tuchukuliane. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mume wako analewa, muombee, ataacha. Ile ukimnyanyasa, ukimnyanyapaa, ataendelea. Ataenda kulala kwenye mashimo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona mume wako amelewa, umesema pole, siamini kama amina baba, amina. Bwana Yesu asifiwe. Mume wako amelewa pombe, wewe sasa kwa sababu ni mwanamke mtanashati, unajielewa, basi yule hawezi tena. Anaposogelea ananuka, anuki ni yule Mungu alikupa. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu alikupa yule, umtengeneze wewe, umbadilishe. Ukiona mwanaume hapa anakuja amevaa suruali imekaa upande, ujue mwanamke hayuko sawa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wa kweli. Mwanaume anakuja ovyo, umependeza, umepaka wanja, lakini ukamwangalie mwanaume suruali imekaa upande. Bwana Yesu asifiwe. Aliyesababisha ikae upande ni wewe, maana ukumwandalia, ukumwandaa. Muandae mume wako, ni kama mtoto wako wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ili hata binti yako anapoingia kwenye ndoa aone fahari, aone kuna kitu ambacho mama alikifanya. Bwana Yesu asifiwe. Si aone tu mama na baba walikuwa kila mtu njia yake huku na huku, haipendezi. Simama imara mwanamke wa sasa. Simama imara, hata mtoto wako atasimama imara. Bwana Yesu asifiwe.